Anasema who can apply to this job? Wale wowote ambao wako ndani kama vile nje ya Canada, wawe wanaruhusiwa kufanya kazi Canada ama hawaruhusiwi, bosi anawataka, sababu yeye kwa kampuni yake atawafanyisha kazi na atahakikisha mnapata makaratasi ambazo zinahitajika kwa nyinyi kufanya kazi. Ndio maana nimewaambia mwezi wa 4 mingi, mwezi wa 4 wa 5 mingi zinakuwa zile za kuvuna, lakini kuna pia tu zile kampuni ambazo zinaitisha watu kuweza kufanya hiyo kazi mbalimbali. Sasa fasi muhimu sana ni hapa. Wanasema who can apply to this job? Nani anaweza kuapply kazi kama hii? Lakini ukikuja huku mwisho na upate wanakuwekea alama kama hii. Hello everyone, na tumai mko poa na mimi niko poa. Na chukua nafasi hii ya kuwakaribisha tena kwa KHP Canada. Welcome back to your channel KHP Canada. Na ikiwa wewe ni mpya, usiwe na wasiwasi sababu uko mahali pazuri na unaweza subscribe kusudi uwe kati ya wale watakaopata notification wakati wowote tuna upload video mpya ama tuko live. So leo nataka kuzungumzia kuhusu previous video yetu. Niliwaahidi kuwaonyesha website na gisi ya kuapply job Canada hata kama uko nje ya Canada. Sababu hiyo video ambayo tulizungumza ya kwanza tulikuwa tunaelezea sana sana kuhusu kukuja Canada mwezi wa 5 kuenda mpaka mwezi wa 10, sababu hizo ni wakati ambazo Canada ina receive watu sana, tofauti na wakati mwingine wowote ule. Haijalishi wewe uko na skill ama hauna skill, ama haijalishi uko sana kwa kazi fulani ama hauko sana kwa kazi fulani, hauna uzoefu wa aina fulani wa kazi, sio lazima ukuwe ulisoma sana ama haukusoma sana. Nikawaambia mwezi wa 5 ni wakati ambao hizo job zinakuwaga sana. Lakini kutoa confusion haijamaanisha ni mwezi wa 5 tu, but mara nyingi sana kukiwa na uhaba wa watu Canada, unapata watu huwa wanaitishwa. So hiyo ni moja kati ya application ama kati ya website ambazo zinasaidia wengi kupata kazi Canada, hata kama uko nje ya Canada. Ule mwenye kazi kuweza kukurahisishia kupata visa, so anaweza akakufanyia transportation ama pesa nauli ya kukutoa Canada, nje ya nchi ya Canada, nje ya Canada kukuja Canada. Kiswahili ni ngumu, mtanielewa. Unaona vitu kama hizo, na atahakikisha na provide mahali utafikia kwa muda kiasi kusudi ujipange, lakini yeye akikupea kazi na kati ya hiyo kazi utatengeneza pesa yako. So hiyo ndio website ambayo tunaenda kupitia. Na kitu moja ambayo nilipenda nianze nayo mbele niweze kupitia ni kujibu baadhi ya swali nilizoandikiwa hapa. Saa hizi nimesikia pia kubambika sana, sababu naona kweli kweli mnafuatilia video na watu wamecomment na kasikia kufurahi. Unajua kuna zile nimejibu hapo, lakini acha niweze kujibu tena hapa before tuendelee, sababu wengi wanakuwa na hiyo, wanaweza andika lakini hawatafuatilia hapo. So nikiongea inakuwa rahisi kwao kusikia. Na mahali tunaenda kugusia ni hapa, kunaitwa Job Bank. Hiyo ndio website ambayo tunaenda kuchambua. Sikutaka niweze kukupea nayo mwanzo sababu ingekuchanganya jinsi ya kutumia uende kufanya pengine vile ambao haihitajiki. Ndio maana nataka ni kuexplain kidogo jinsi ya kuitumia, alafu nitaweka link hapa kwa comment section. No, I mean kwa description. Link ya kwanza hapa chini kwa description ya hii video ndio link ya Job Bank, na hiyo ndio unaweza ukatumia rahisi sana kuweza kutafuta kazi Canada. So naenda kukuonesha jinsi ambao unaweza ukatumia wewe ambao uko nje, sababu hiyo ni website ambao ni government ya Canada ndio iliwahi tengeneza kwa ajili ya makampuni na watu tofauti ambao wanatafuta wafanyakazi. Sasa ukiingia hapo kuna gisi uta apply kazi wewe ambao uko nje ya Canada na wewe ambao uko ndani ya Canada. Sasa hiyo utofauti ndio unaenda kukuonesha na gisi ambao unaweza tumia kuweza kuapply kazi. So comment mbili tatu ambazo nitaka nipitie. Hii ya kwanza walisema first time, thank you brother. Sasa sikuelewa first time what? Nini hiyo ambao nimefanya kwa mara ya kwanza? Sababu hii ni channel ambao inapeana video karibu kila siku. Siku moja moja tu ndio inaweza ikawa haiko hewani. Anasema kaka, kwema, mimi napenda sana jinsi unavyotupambania wasafiri. Mimi ni miongoni mwa mtu ninaye tamani kuingia Canada kutafuta maisha. Mungu akubariki. Amen. Kumbuka comment zenu zinanitia pia moyo na bidii ya kuweza kuwashughulikia mahali ambapo naweza nikaweza. Unajua mimi niko hapa kwa ajili yenu na nilihakikisha ya kwamba nikipata mwanya yoyote ile lazima nitakupea uweze kujaribu. Lazima nitakupea uweze kujaribu. Sababu inaweza ikawa ndio njia yako, inaweza ikawa ndio baraka yako, inaweza ikawa ndio mlango yako. Kama nikunishukuru utanishukuru baadaye, lakini mimi siwezi kufanya jambo hili kwa kukuitisha pesa ama kwa sababu ya kusema nataka kitu fulani. Hapana. Haja yangu ni kuona pia unasaidika. Huyo anasema asante baba, asante, nashukuru. Huyo anasema umenitia moyo sana leo, ubarikiwe sana, amina. Mwingine anasema mi ni Mkenya, je, uliwezaje kufika huko? Mambo ni mengi sana, tutazungumza hapa kila kitu, usijali, tushaanza kufunguka. My friend, the main problem to me is how to prepare a cover letter. Sioni kama kuprepare cover letter ni shida kubwa sana, sababu kuna website nyingi sana ambazo sio lazima wewe ndio ushughulike. Hayo inakuandikia cover letter, wewe unakuja kujaza tu majina zako na vitu moja moja ambao unaenda kubadilisha hapo. Na moja yao ni ChatGPT na ziko zingine nyingi pia sana. Kama hujui kuitumia unaweza ukatuambia kwa comment section below, tutakusaidia jinsi ya kuweza kuitumia. Na kukiwa mahali popote ambapo utahitaji msaada kwa ajili ya hayo, tupo kwa ajili yenu na tutahakikisha tunasaidia. Huyu anasema hizi visa sio ya kila nchi. Kuna special countries ambazo hizi kazi hupatikana. No, hiyo visa ni ya kila mtu na ni ya kila nchi. Kitu ya muhimu ambao lazima ukuwe nayo, make sure uko na passport yako, sababu huwezi enda kulima bila jembe. Ukiwa unapanga kuja Canada, hakikisha kwanza, hata kama kuna njia zingine unaweza kuwa unafikiria, lakini kuwa na passport hapo kando. Haujui siku wala saa, kinaweza kikaingiana na ukaitishwa passport yako na safari ikaweza kukamilika. Huyu anasema nipo Canada miaka 2 bila kazi, nitumie njia gani? Ndugu yangu, huwezi ukakaa Canada miaka 2 bila kazi, lakini unaweza ukaniandikia kwa King P House Pro 6, no, King P House, yeah, King P House Pro 6 @gmail.com, tutaweza kuongea. Huwezi ukakaa Canada bila kazi. Pengine kuna shida ambayo uko nayo ya makaratasi. Ukiwa hauna work permit ndio unaweza ukawa kwa shida ya kuwa Canada hivyo bila kazi. Na kupata work permit pia ni rahisi, sababu ukitumia hii website ambayo naenda kukuonesha itakusaidia kuweza kupata kazi, sababu kuna zile kazi ambazo bosi anahitaji wale ambao wako na work permit na wale ambao hawana work permit.
Alafu yeye mwenyewe anashughulika jinsi utapata work permit. Sijui kama umesaidika kwa hiyo, watu unaweza kutujulisha pia. Huyu anasema itume tujaribu. Inakuja ndugu yangu. Saa hii, saa hii. Hii video nilipenda niifanye live kusudi iwe rahisi, lakini sababu watu wameniandikia sana, wengine wameniongelesha sana, hadi email za watu na receive, kasema no, lazima nishughulikie haraka iwezekanavyo. Huyu anasema miaka ngapi inachukua kwa hii njia? Haijalishi ni muda mgapi, hakuna ati miaka, miezi, hapana. Unaweza uka-apply leo, kisha siku mbili uitishwe, upate mwezi mmoja, miezi mbili uko Canada. Unaweza uka-apply leo, ichukue muda hivyo. Kila mtu na bahati yake ya kuzaliwa, hapo pia bahati ya kuzaliwa inachangia. Ati mchimba kaburi hachoki, hiyo haikuwa kwa kitabu changu. Ndio hivyo, mchimba kaburi hachoki ndugu yangu. Unajua, namaanisha wakati unatamani kitu fulani na unataka ukifikia, lazima utakifikia. Unajua hiyo maiti lazima mzike. Sasa kaburi ukiacha katikati hakuna vile mtazika. Ni kama na mwanaume ambaye anatafuta mke, lazima a pay the price. Atagharamika, alipe mahari kusudi ahakikishe mwanamke amefika kwa nyumba. Hivyo. Haya, huyo mwisho anasema vipi kuhusu asylum ya Canada? Ndugu yangu, hii swali umeniuliza zaidi ya mara mbili nadhani, lakini pole sana sababu sijakuelewa vizuri. Sijui unamaanisha asylum seeker ama aje. Nadhani ungeweza kuwa wazi kidogo kusudi tuweze kuelewa swali lako. Lakini kama nimekuelewa, pengine utakuwa unamaanisha kukuja Canada na asylum seeker. Nadhani hiyo ndio kitu ambacho namaanisha, sijui, lakini unaweza kutupea mwangaza kamili kusudi tujue tutakusaidia aje. Haya, hizo ndio zilikuwa baadhi ya comments ambazo tumekuwa nazo siku ya leo. Hizo ndo comments ambazo tulikuwa tunashughulikia. So kikubwa hapa sasa ni kuingia kwa mahali husika juu ya kuweza kuapply kazi ama kuweza kujua kutumia hii application ama hii website ambayo itakusaidia kuweza kuingia Canada muda wowote ule. Sio lazima ikuwe ni mwezi wa 5. Unapokutana na video hii, anzia hapo, jaribia hapo, fatana nayo hapo, hujui wapi itakupeleka. Pengine hii ndio opportunity yako ya wewe kuingia Canada. So usilale, jaribu mara kadhaa. Kama vile nilisema mchimba kaburi hachoki. Usijaribu mara moja ukafika unachoka ama ukasema sijajibiwa. Hapana. So unaenda kwa Google yako na link iko hapa kwa description. Unaweza chukua hii link hapa kwa description ama unaenda kwa Google yako. Haijalishi unatumia simu ama unatumia kompyuta, inatumika pote. So wewe unaweza enda kwa Google alafu unaandika Job Bank Canada. Ukienda kwa Google uandike Job Bank Canada na una search, itakuja hivi na kuletea links kadhaa. So unachukua hii ya kwanza, Job Bank. Ukichukua hiyo Job Bank inafunguka hivi venye hii inakaa. So ukiscroll chini unaona iko na details ya vitu kadhaa. Na hiyo anakwambia Job Bank by the numbers. Job postings advertised monthly average 105,000 jobs. Ndio huyo jamaa anasema yeye ako Canada na hana kazi miaka miwili. Na hizi kazi zote zinapostiwa kwa mwezi. Kwa mwezi 105,000 jobs ambazo huwa zinapostiwa kwa mwezi. Na hii Job Bank ukishuka tu kwa airport ya Canada, karatasi ya kwanza unapewaga hapo hapo kwa immigration, wanakupeaga karatasi ambao utatumia kutafuta kazi kwa hii Job Bank. So ni kitu ambao ni ya government. Job posting views monthly average 14.7 million.
Employees and already registered 300,000. Hiyo ndio job bank. So kwa wale ambao wako Canada, kama huyo ndugu yangu ambaye anasema ako Canada miaka 2 na hajapata kazi, hii sehemu unaandika aina ya kazi ambao unataka. Kama kuna kazi fulani ambao unajua sana, kazi fulani ambao unapendelea zaidi, hiyo tu ndio ufanye, unaiandika hii sehemu. Hiyo ni kama uko Canada. Kama uko Canada unaandika hapa location yako, uko city gani, uko province gani, ama territory gani. Ukishaandika kila kitu sawasawa na vile inatakikana, unakuja hapa kwa search. So kama uko nje ya Canada, hauna city, hauko ndani ya city moja Canada, hauko ndani ya province moja ya Canada ama territory, haina haja ya wewe kujaza hiyo sehemu. Na job, unajua wanasemaga mchagua jembe sio mlimaji. Ukiwa unachagua jembe, wewe sio mlimaji. Kwani ni aina gani ya kazi wewe unataka? Unataka tu kazi ya ofisi ama unataka tu kazi ya, yani ile kitu ulisomeanga tu ndio unataka kufanya ama? Unaona, ukikuwa na limitation kwa hiyo njia, utakuwa unajifunga mwenyewe kwa vitu nyingi ambazo zinaweza zikakusaidia. Ndio maana hii sehemu ya job title, employer, achana nayo. Hauko ndani ya province yoyote ya Canada, achana nayo. Kuja tu hapa kwa search, click search. Ukiclick search, yenyewe inakuletea zile area zote za Canada. Wale ambao wako Canada ndio wanaweza click specific hizo areas, sababu ni wao wanataka kazi ambayo haitakuwa mbali sana na mahali ambao anaishi. Hii ni unapata ni majob. Wanasema nini? Administrative assistant. Kaura Trucking. Hii ni kama ni kampuni ya matruck. Na salary yao unalipwa 26.64 per hour. Hiyo ni pesa ambayo unatengeneza kwa saa moja. Hao wengine wanasema installer swimming pool. Wanalipwa pia, wako masehemu ya Piscine St Mary. Wako side za St Mary. Hii ya juu ya kwanza, hii ni Edmond. Hii ya pili iko St Mary. St Mary iko kwa Quebec. Na hii ni Alberta. Ukiona wanaweka AB inamaanisha wako kwa province ya Alberta. Wakiweka hiyo KC inamaanisha wako kwa province ya Quebec. Ukiona inakuja MB, MB ni Montreal. Sina uhakika sana, lakini ukiona hiyo ON, hiyo inamaanisha ni Ontario. So unakuwa unajua ni province gani, na bado inawekwa pia hapo state gani, sorry. Unakuonyesha province na maybe town, kitu kama hiyo. So kitu ambao wewe utazingatia ni nini? Saa zingine unaweza weza vya kupika, unaweza weza kufanya kazi kwa shamba, unaweza weza kufanya kazi kwa kampuni, kuinua macartons, kubadilisha carton, mnatoa hapa mnapeleka hapa. Si ati ni carton mzito sana, wanakuwaga na machines. Zikikuwa ni hizo vitu mzito, machine ndo zitainua. Nyinyi mnawekaga mkono tu kushikilia hizo vitu za karibu karibu, mkihakikisha zinafika sehemu husika. So kitu ambacho utafanya ukishapata moja ambayo unaona hii mimi naweza nikafanya, fungua, click hiyo link, fungua. Ukifungua wanakupea details. Sasa hii ni address 10665 Jasper Avenue, Edmonton, Alberta. Hii hapa ni postal code T5G 3S9. Hizo ni address za huko, but hizo zisikuchanganye sana. Haya, wanaandika details hapa, wanasema nini? $25.64 per hour, na unafaa kutumika kwa 38 32 hours per week. Jaribu kufanya kwa mashini yako 32 hours times 25.64, ujue utapata pesa ngapi kwa mwezi, sababu huku wanalipa kulingana na masaa vile unatumika. Hiyo ujue utapata pesa ngapi kwa wiki. Wanatumika kulingana na masaa, unalipwa kwa masaa. Ukitumika masaa mawili hapo uko na 50 points, almost $51 na kitu. Ukitumika kwa masaa 4 ushafika 100 na kitu kwa siku. So hivyo ndio huwa wao wanafanya. So huku chini sasa, kitu muhimu sana ambao kwa kila job unaangalia hiyo, wanasema experience, yeah, unasoma details, language. Kuna wale wanaandika language English, education secondary, high school, secondary graduation certificate. So lazima ukuwe unajua Kizungu, lazima ukuwe na hiyo certificate na ukuwe na experience ya hiyo kazi ya mwaka moja ama chini ya miaka 2. Unaona? Na anasema nini? Work must be completed at the physical location. There is no option to work remotely. Kazi inafanyika mahali Kiswahili. Yaani kazi inafanyika kwa kampuni yao, unatakikana kuenda. Sio kazi ambayo unaweza ukafanya kwa kompyuta yako ama kwa simu yako nyumbani. Hiyo ndio kitu ambayo wanamaanisha. Na huku chini sasa wanasema nini? Responsibility, wanakuonyesha ile kazi ambayo utakuwa unafanya, hiyo task yako sasa. Schedule and confirm appointment, answer telephone and relay telephone calls and messages. So hii lazima uwe mtu ambaye kidogo kizungu kimeivaiva, sababu utapokea calls, utapangia watu ma appointment, ma rendezvous, unaona, utakuwa unatumia watu ma message na vitu mbalimbali. But hiyo sio ada mingi. Ndio maana nimewaambia mwezi wa 4 mingi, mwezi wa 4 wa 5 mingi zinakuwa zile za kuvuna, lakini kuna pia tu zile kampuni ambazo zinaitisha watu kuweza kufanya hiyo kazi mbalimbali. Sasa fasi muhimu sana ni hapa. Hapa. Unaona hapa, kwa kila kazi ambao unatafuta, zingatia sana hapa. Wanasema who can apply to this job? Nani anaweza kuapply kazi kama hii? The employee accept application from Canadian citizen and permanent or temporary resident of Canada. Yaani bosi anakubali watu ambao wanaruhusiwa kuishi Canada maisha yote, watu ambao ni wa Canadian na wale ambao wamekuja Canada kwa muda mfupi tu. Hapa chini wanasema sasa nini? Other condition, other candidates with or without a valid Canadian work permit. Sasa hapo unarudia kule ndugu yangu anasema ako na miaka 2 Canada hana kazi. Wale wowote ambao wako ndani kama vile nje ya Canada, wawe wanaruhusiwa kufanya kazi Canada ama hawaruhusiwi, bosi anawataka, sababu yeye kwa kampuni yake atawafanyisha kazi na atahakikisha mnapata makaratasi ambazo zinahitajika kwa nyinyi kufanya kazi. Hiyo ndio kitu ambayo inamaanisha. So acha nikuoneshe kitu kingine juu sitaki nikuchukulie muda sana. Ukipatana na kazi kama hiyo wanalipa $19, inafanyika pia on site na iko Quebec. Iko Quebec. Hawa lazima wanasema unafaa kujua English na French, sababu Quebec ni sehemu ambayo inaongelewa French. Ukijua French peke yako hauna shida sana, lakini ukikuja huku mwisho na upate wanakuwekea alama kama hii, ndugu yangu, usipoteze muda wako kutuma CV yako mahali kama hapa, sababu hiyo inatakikana wale wako Canada peke yake na wale wako na vitambulisho vinavyohitajika kufanya kazi Canada peke yake. Ukiwa hauna, ni ngumu sana kuweza kufanya kazi kama hiyo, kukubaliwa. Utakuwa unatumia muda wako kuandika email ambao haitajibiwa. Anasema who can apply to this job? Only apply to this job if you are Canadian citizen, a permanent or a temporary resident of Canada. You have a valid Canadian work permit. Lazima uwe wewe ni Mcanadian, wewe unaishi Canada na vitambulisho vinahitajika, either kwa muda mrefu ama kwa muda mfupi, lakini uwe na vitambulisho ambazo zinakuruhusu kufanya kazi ndani ya nchi ya Canada, ndio uta apply kwa kazi kama hiyo. Huku chini wanasema nini? If you are not authorized to work in Canada, do not apply. The employer will not respond to your application. Kama unajua hauishi Canada, kama unajua uko Canada na vitambulisho zako sio halali ama hazikuruhusu kufanya kazi ndani ya nchi ya Canada, hata usiharibu muda wako kuweza ku apply kazi kama hiyo. Unasikia? So ukipatana na kitu kama hiyo usijaribu. Lakini ukipatana na ile inachora green, inaonyesha hii ni inaitwa gaji globe. Hii ni globe, inaonyesha dunia mzima. Ndio hiyo ndugu yangu alikuwa anasema sijui kuna nchi fulani tu ambazo zinaruhusiwa. No, hii wanaweka globe, nchi mzima. Kila mtu anaweza akajaribu, ule ambaye ako nje ya Canada, ule ambaye ako ndani ya Canada na ako na nafasi ya kuweza kufanya hiyo kazi. Ndio hiyo ndugu zangu. Experience, au wanakuandikia mpaka experience. So inalingana ni kazi gani ambao uliitisha kusudi uweze kujua namna ambao utafanya. So wanakuandikiaga hapa how to apply. Oh, how to apply hapa chini sasa kwa green. Ukishapatana na ile ya mzuri anakuambia how to apply. Sasa hapa wanasema nini? How to apply by directly up, by direct apply. By direct apply. So unaweza click hapa kwa job bank uka apply directly, ama unaweza kuja unachukua hii email, ni email ya manager wa hiyo kampuni. Unachukua hii email kisha una muandikia email, unaandika CV yako, kila kitu yako, una copy copy hizi ma address ziko hapa juu, kila kitu unakuwa uko na details, alafu unajaza. Ukishajaza unatuma. Wako na uhaba ya watu, so itakuwa rahisi kwa yeye kuweza kukuita, kuweza kukukubalia na process ziendelee, kisha siku kidogo ujipate huko Canada. Hiyo ni njia ambao ni ya ukweli, ni njia ambayo inasaidia, na ni vile ndugu zetu wengi huwa hawaongei, lakini wengi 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 sana, hiyo ndio njia imewaleta Canada. Wengi sana, hiyo ndio njia imewaleta Canada. Kwa hiyo usipoteze muda wako ikiwa we ni driver, ikiwa unaweza kuna kazi za kwenda kuvuna mizigo kuvuna mimea kwa shamba. Hauhitaji kuwa umesomea, hauhitaji kujua kizungu. Kizungu pengine sababu ya kusaidia kwa immigration na vitu kama hizo, lakini hauhitaji kujua kusudi ufanye hizo kazi. We ni kwa shamba, kwani kutoa kitunguu kwa shamba inahitaji kizungu wa ndugu? Hiyo inahitaji kusomea kutoa kitunguu kwa shamba? Aya, hapana. Ati uende kwa mti ya apple, uchune apple uweke kwa kikapu, hiyo inahitaji kusomea? Sidhani. Ndugu zangu, hiyo ndio video ambayo nilikuwa nataka nikuletee siku ya leo. Hiyo ndio full explanation ya vile unaweza uka-apply. Link iko kwa comment section below. Na ikiwa we ni mpya, kumbuka kusubscribe. Na ukijua kuna mtu hii video inaweza ikasaidia, tafadhali mtumie video. Usikae nayo peke yako. Na umwambie pia subscribe. Na kukiwa swali yoyote uko nayo kuhusu hii website, kuhusu kitu kingine ile ambayo unajua tunaweza tukasaidia, usikae kimya. Nafurahi kwa wale ambao waliniandikia kwa email, kwa wale ambao wameandika comment zao, zile ambao nilipitia na nikaweza kuzisoma hapo. Asante pia sana. Na hayo ndio machache ambayo nilitaka nikuelezee kuhusu hii website. Na bado nikipata opportunities zingine siwezi nikakaa kimya zaidi ya kuwafikishia habari ambayo ni muhimu. Na kwa leo tutakomea hapo. Muwe na wakati njema, na kama we ni mpya kumbuka kusubscribe. Thank you.